Wakati mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akitimiza mwezi wa 4 gerezani tangu alipokamatwa Aprili mwaka huu na baadaye kufunguliwa mashtaka likiwemo shtaka kubwa la uhaini, zimepatikana taarifa za uhusika wa mstaafu JK katika masahibu yanayomkumba Mheshimiwa Tundu Lissu. Makala hii inaeleza mahusiano hayo yanayodaiwa kuwa ya uhusika wa mstaafu huyo katika masahibu yanayompitia yanayomkumba Mheshimiwa Lissu. Lakini kabla ya kuingia huko, kuna ushahidi wa kimazingira hapa. Katika siku za hivi karibuni na si muda mrefu sana, mstaafu huyo amejitokeza kuwa kama mtu aliyerudi madarakani, na bila shaka wengi wenu mnalishuhudia hili. Lakini pengine kwa kutafakari tu bila hata makala hii kueleza, unaweza kukaa chini na kupata taswira ya lini hasa mstaafu huyo amekurupuka na kuwa mstari wa mbele katika masuala mbalimbali yanayohusiana na Tanzania yetu. Na jawabu rahisi ambalo makala hii inaweza kupatia ni kwamba kuibuka kwake kunashabihiana kwa upande mmoja na madhila yanayokikumba chama kikuu cha upinzani Tanzania, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kwa upande wa pili ni masahibu yanayomkuta mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye aliingia madarakani Januari mwaka huu 2025. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida, kama mtu aliyekuwa ametulia kwa muda mrefu ghafla akakurupuka na kuwa huku na kule, mara baada ya matukio mawili matatu kuwepo, basi ni rahisi kuunganisha dots, to connect dots wanasema kwa Kiingereza, na kupata taswira ambayo inaweza kueleza kwa nini ghafla huyu mtu amekurupuka na amekuwa mstari wa mbele kama amerudi madarakani, lakini wakati huo huo haya yakiwa yanaendelea. Hilo ni moja. Lakini pili, kwa mujibu wa taarifa, kesi ya ugaidi iliyofunguliwa dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe, ilimalizika baada ya baadhi ya watu kuingilia kati, na mmoja wa watu ambao wanatajwa alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kesi hiyo inafikia ukomo ni pamoja na huyo mstaafu. Ilielezwa kwamba mstaafu huyo alifanya jitihada kubwa ya kumshawishi Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu umuhimu wa Mheshimiwa Mbowe kutolewa gerezani na hatimaye kesi hiyo kufutwa. Na hilo pia linahusishwa na baadhi ya yanayoendelea muda huo, kwamba kitendo cha yeye mstaafu kufuatilia swala hilo na hatimaye kufanikiwa na kufanikisha kumtoa gerezani Mheshimiwa Mbowe ikapelekea kama kuwa na deni la fadhila, deni ambalo kwa sasa linazaa matunda, kwa sababu maelezo yaliyoko huko mtaani ni kwamba Mheshimiwa Mbowe ana mchango mkubwa katika mengi yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kubwa zaidi ikiwa ni hilo genge la wanachadema ambalo mwanzoni lilitaka kufanya uasi ndani ya chama hicho kabla ya kuhama na kwenda kukipa nguvu chama cha upinzani cha Umma. Na ajenda kubwa ya hawa watu tangu wahame Chadema imekuwa ni kumwandama Mheshimiwa Lissu kwa upande mmoja, lakini pia kukiandama chama chao cha zamani, chama ambacho kimeingia gharama kubwa kuhakikisha wao wanafika hapa walipofika wakati huu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba huyu mstaafu kwa nini ahangaike na Mheshimiwa Lissu? Kwa bahati mbaya kwa vijana wa hivi karibuni, Gen Z wa Kitanzania, wengi wao watakuwa hawafahamu utawala huyu mstaafu ulikuwaje kwa sababu kadhaa. Moja ni kwamba wakati wa utawala wake mitandao ya kijamii haikuwa as powerful as ilivyo muda huu. Watumiaji walikuwa bado ni wachache. Mtandao ambao ulikuwa maarufu sana kipindi hicho ulikuwa ni Facebook, na Facebook ilikuwa imewakutanisha zaidi watu wanaofahamiana, watu ambao pengine wanatoka familia moja, watu ambao pengine wamesoma pamoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maongezi yalikuwa mengi zaidi ni ya binafsi kati ya mtu na mtu, mambo ya kifamilia, mambo ya kijamii kuliko masuala ya kisiasa. Kwa hiyo hii ilichangia sana mambo mengi yaliyojiri kipindi hicho kutokuwapo sana mtandaoni, kwa sababu maongezi mengi yalijikita huko Facebook. Kati ya watu. Twitter haikuwa maarufu kihivyo. Instagram ilikuja kuzaliwa baadaye, TikTok haikuwepo kabisa.
Kwa hiyo hakukuwa na coverage ya kutosha ya mengi yaliyojiri kipindi hicho. Hiyo moja. Pili, vyombo vya habari nchini Tanzania vimewaangusha sana Watanzania. Lakini kuna maelezo makubwa zaidi katika hili kwamba, na hili sio Tanzania tu, vyombo vya habari sehemu nyingi duniani, katika nchi mbalimbali duniani, au kwa lugha rahisi, wanahabari sehemu nyingi duniani huwa na mahusiano ya karibu sana na mfumo, na ndivyo ilivyo nchini Tanzania. Wanahabari wengi wana ukaribu na mfumo. Kwa hiyo kile wanachokiandika mara nyingi hutegemea mfumo unaoeleza nini. Kwa hiyo kuna habari wanaziua, kuna habari wanaziweka hadharani. Sasa uhusiano wa karibu wa mfumo na wanahabari ulichangia sana habari nyingi za huyu mstaafu kuto kuwepo hadharani, kwa sababu zilizo wazi kwamba hawakutaka ziwe kumbukumbu ziwepo, na madhara yake ni kwamba vijana wengi wa sasa hivi hawajui yaliyojiri huko nyuma, kwa sababu hata ukienda ku Google huwezi kuzipata taarifa hizo. Lakini kuna jingine kubwa zaidi ambapo vyombo vya habari vyetu kwa kiasi kikubwa vimekuwa vinafanya ile wanaita self censorship, yaani vyenyewe vinajidhibiti kuweka habari ambazo pengine zinaweza kuwaletea matatizo, hata bila kutishwa. Wanadhani tu kwamba hiki nikikiweka kinaweza kunisababishia matatizo. Sasa kwa kifupi tu, ni yapi haya yaliyotokea huko nyuma hadi ya mfanye huyo mstaafu kuwa na hofu na Mheshimiwa Lissu? Kubwa zaidi ni ufisadi, na hapa tunaeleza kwa kifupi tuhuma mbalimbali za ufisadi ambazo kwa hakika Mheshimiwa Lissu alikuwa sio tu akizifuatilia, lakini hofu mpya iliyojitokeza, na ndio maana huyu mstaafu hakurupuka alikotoka na kuanza kuonekana hadharani, ni kwamba katika siku za mwisho kabla Mheshimiwa Lissu hajakamatwa, alianza kuzungumzia tuhuma za ufisadi, miradi mbalimbali ya ufisadi. Kwa hiyo hii ikawapa wasiwasi wahusika kwamba huyu bwana tukifanya mzaha, hata kama chama chake hakitoshiriki katika uchaguzi, ataanza kutumbua hadharani. Kwa hiyo njia pekee huyu ni kuhakikisha anakamatwa na kuwekwa ndani na kudhibitiwa. Hasa hicho kimechangia sana zaidi ya ajenda ya no reforms no election. Sasa kwa kifupi tu, baadhi ya mambo ambayo huyu mstaafu alifanya ni kwamba baada ya kuingia madarakani, kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna ya kushughulikia zikatoa fursa ya ufisadi mkubwa kufanyika, kwa sababu Tanzania ilikumbwa na kashfa kubwa ya fedha zilizogharimu taifa mabilioni ya shilingi na kudhoofisha imani ya wananchi kwa serikali. Kwa hiyo mwaka mmoja tu baada ya mstaafu kuingia madarakani, kulikuwa na tatizo la uhaba wa umeme lililopelekea serikali kuingia mkataba wa dharura na kampuni ya Richmond Development Company ya Marekani. Richmond haikuwa na uwezo wa kuzalisha umeme, lakini serikali iliendelea na kuipatia zaidi ya shilingi milioni 152 kila siku. Kisa hiki kilimhusisha marehemu Edward Lowassa ambaye wakati huo alikuwa waziri mkuu, lakini pia waziri wa nishati Nazir Karamagi pamoja na Dr. Ibrahim Msabaha ambao wote walilazimika kujiuzuru mwaka 2008 baada ya kamati ya bunge kuthibitisha ufisadi. Kuna skandali nyingine ilikuwa inaitwa ya EPA. Hii ilihusisha ufisadi wa zaidi ya shilingi bilioni 133 kutoka akaunti ya malipo ya madeni ya nje ndani ya Benki Kuu ya Tanzania. Fedha hizo ziliibwa kwa kutumia nyaraka bandia na kufikishwa kwa wafanyabiashara na wanasiasa wenye ushawishi. Fedha hizo zilitumika kufadhili kampeni na miradi binafsi, zikisababisha hasara kubwa kwa uchumi. Kulikuwa pia na kashfa nyingine ya Commodity Import Support CIS. Hii ilihusu ufisadi wa zaidi ya shilingi bilioni 200 kutoka mfuko ulioundwa kusaidia kuagiza bidhaa muhimu kutoka nje. Fedha hizo zilitolewa na wafadhili, kwa mfano nchi ya Japan, na zilitakiwa kuimarisha sekta ya kilimo, maji, barabara, lakini sehemu kubwa ya fedha hiyo ilipotea kwenye matumizi binafsi na ya kisiasa. Wizara kadhaa za serikali na serikali ya Mapinduzi Zanzibar pia zilitajwa kuhusika na huo ufisadi. Pia kulikuwa na skandali ya rada kutoka kampuni ya BAE Systems ya Uingereza. Hii ilihusisha ufisadi wa shilingi bilioni 59 na baadaye ilibainika kwamba thamani halisi ya rada ilikuwa ni shilingi takriban bilioni 29. Kwa hiyo kulikuwa na zaidi ya bilioni 30 iliyopigwa, na baada ya shinikizo Uingereza ilikubali kurudisha fedha hizo zilizopigwa, lakini hata hivyo nazo zikapigwa vile vile.
Pia kulikuwa na operation ya kupambana na ujangili iliyoendeshwa na wizara nne ambayo ikageuka kuwa janga la ukiukwaji wa haki za binadamu. Na hili lilipelekea mawaziri kadhaa kujiuzuru, ikiwepo pamoja na Hamis Kagasheki aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, Shamsi Vuai Nahodha, Matayo David Matayo pamoja na Ezekiel Maige. Hawa walilazimika kujiuzuru. Halafu kulikuwa na skandali nyingine ya Tegeta Escrow. Hii ilikuwa ni moja ya kashfa kubwa kabisa za kiuchumi nchini Tanzania. Zaidi ya dola milioni 250, yani takriban shilingi bilioni 400 zilitolewa kutoka katika kampuni ya Tegeta Escrow, kutoka akaunti ya Tegeta Escrow katika Benki Kuu na kugawanywa kwa maafisa wa serikali na wafanyabiashara. Fedha hizi zilihusiana na mgogoro wa malipo kati ya TANESCO na kampuni ya IPTL. Aliyepokea sehemu ya fedha hizo alikuwa waziri wa ardhi Profesa Anna Kikwete, aliyepokea dola milioni 1. Pia kulikuwa na kashfa mbalimbali ambazo zilidumu katika kipindi hicho. Vile vile taasisi kama PCCB ambayo ndio iko Tanzania sasa zilishutumiwa kwa kushindwa kuchukua hatua kali dhidi ya wakulima watalii. Lakini pia kulikuwa na janga kubwa la biashara ya madawa ya kulevya ambapo ilifika mahala Tanzania ilikuwa ikisafirisha madawa ya kulevya, ikijumuisha madawa ya kulevya nje ya nchi na kwingine, kiasi kwamba import kubwa ya Tanzania kwa wakati huo ilidaiwa kuwa madawa ya kulevya na export kubwa ilidaiwa kuwa madawa ya kulevya. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wakati wa utawala wa lakini pia kuna majanga mengine mengi. Kulikuwa na ishu ya mikataba, makampuni ya madini, kulikuwa na maeneo ya kilimo na skandali mbalimbali. Sasa haya yote yaliwafanya wanasiasa mahiri wenye uchungu na nchi kufuatilia kwa karibu, na mmoja wa watu waliofuatilia kwa karibu masuala haya ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwa sababu moja ya sifa ya Mheshimiwa Lissu ni uchungu wa dhati kwa nchi yake, hilo moja. Lakini pili ni mtu ambaye anajihangaisha sana kupata taarifa sahihi, na kutokana na kuwa ni mtu ambaye anaaminika, wapo baadhi ya watu wanajitoa muhanga kutoa taarifa serikalini na kumpatia. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio tu anaongea vitu kwa uhakika, lakini pia ni mwanasheria mahiri, lakini pia ni mwenye uchungu na nchi yake, ila pia ana vyanzo vya kuaminika, na ndio maana amekuwa na uelewa mkubwa sana wa taarifa mbalimbali za serikali. Sasa fast forward 2025 amekuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wakati huo anasisitiza kuhusu no reforms no election. Lakini dakika za mwisho kabla ya kukamatwa, Mheshimiwa Lissu akachanganya na ajenda ya ufisadi, na hili ndio likawafanya watu mbalimbali ikiwa pamoja na mstaafu huyo kuona kwamba hapa kuna janga liko mbele yetu, na inaelezwa kwamba ana mchango katika kuhakikisha Mheshimiwa Lissu anaendelea kukaa gerezani. Je, una maoni gani kuhusiana na haya yaliyoelezwa katika makala hii? Toa maoni yako hapo chini kwenye comment. Asante na kwaherini.